Nikamwambia mimi sio tapeli, unaona, mimi sio tapeli, mimi nia yangu nataka nijifundishe tu na mimi hii kazi ili niweze na mimi kujikwamua katika hali hii, na hali yangu hii nilionayo ni ngumu.
Kama ulivyomsikia ndugu yetu hapa, amekutana na changamoto nyingi kweli kweli katika maisha yake. Tunajua tu bana, safari ya maisha ni ndefu sana na kuna changamoto nyingi. Kikubwa, una nafasi kubwa sana ya kuweza kumchangia chochote kile ambacho utawiwa.
Lakini kadiri ya siku zinazozidi kwenda, basi na mimi nikajikuta naelewa elewa naelewa elewa, baadaye na mimi nikawa nimepanga chumba changu.
Alikuwa ni mzima, lakini kutokana na changamoto za maisha aliweza kupata ulemavu, kuvunjika miguu kutokana na shughuli tu zile ambazo alikuwa akizifanya.
Kwa wale watakaoguswa katika namna moja au nyingine, kana namna moja ya kuweza kunisaidia kwa hali yangu nilionayo, kwa maisha yangu magumu, namba yangu ambayo nayopatikana ninaweza nikaitaja ni 075 44 75 981. Sema mna usumbufu sana afu mna ile hali ya utapeli. Nikamwambia mimi sio tapeli, unaona, mimi sio tapeli, mimi nia yangu nataka nijifundishe tu na mimi hii kazi ili niweze na mimi kujikwamua katika hali hii, na hali yangu hii nilionayo ni ngumu, na maisha yangu ni magumu, nateseka na lala njaa, angalau nikiwa na hako ka kazi katakuwa kanajikimu, nitakuwa najikimu na mimi kimaisha yangu. Baadaye yule mtu akawa ananifundisha fundisha, akanifundisha fundisha, akanifundisha fundisha, akaniambia bwana, mimi siwezi. Lakini nikapiga hesabu nikasema kwamba mimi ni kama nilipitia kazi ya garage, hii kazi haitanishinda. Nililazimika tu kwa nguvu nguvu hivyo nikatengeneza tu ka meza nikiwa sijui, nikiwa na kale ka ufundi ufundi tu kale kadogo dogo, nikaanzisha na mimi maisha yangu sasa. Nikaanza kutengeneza tu kazi zikiwa zikija pale Mwatulole, zikiwa zikija pale kazi ngumu zinanishinda, napeleka kwa mafundi wengine ambao wanaweza wakaitengeneza ile kazi. Lakini kadiri ya siku zinazozidi kwenda, basi na mimi nikajikuta naelewa elewa naelewa elewa. Baadaye na mimi nikawa nimepanga chumba changu. Baada ya kupanga chumba changu kule Mwatulole, nimekaa kwenye kile chumba peke yangu tu, watu wananionea huruma, mwenye kunisaidia kunichotea maji, mwenye kunihurumia wananihurumia. Basi baadaye niliendeleza na ile kazi yangu, niliendeleza tu na ile kazi yangu, mwishoni nikawa muelewa kabisa, japokuwa sijaisomea, japokuwa natamani hata nikipata mtu wa kuweza kunisomesha naweza nikajiendeleza zaidi. Baadaye nikawa nimetoka kule Mwatulole nikahamia huku Nyankumbu.